Kwa nini una ngumi nzito sana alafu ni mwembamba?
Napenda kumshukuru kwanza Mungu, napenda kumshukuru pia master wangu Kinyogoli ambaye mafunzo yake ni mazuri ambayo yananijenga kwamba yeye kashatembea nchi nyingi Master Kinyogoli. Kwa hiyo anajua kabisa bwana bondia kutoka nchi fulani cheza naye hivi. Kwa hiyo mimi training ambazo zinanisaidia tukipo na Blaza Dula wakiongozana kwamba kunisaidia kunitrain katika footwork, power na kila kitu yani. Master Kinyogoli, Captain Hugo, yani wanasimamia vizuri na kwamba na vile management nayo ni nzuri ambayo inahakikisha kila kitu kia ulingoni kiko sawa.
Neno lako kwa TPBRC ni lipi?
Waendelee kufanya kazi, yani waache kusikiliza maneno ambayo hayana mpango, kwa sababu ujue kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Kwa hiyo afanye kazi, Rais cha Urembo akiwa
Na wengi wanaona kama hastahili kuendelea kuwepo pale Cha Urembo Pawasa.
na wenzake. Angekuwa stahili asingeendelea, kwa sababu anastahili, ndio maana bado yupo. Kwa hiyo na watu waliomchagua sio kwamba alibahatisha kwamba kumchagua kwamba ndio rais wetu. Unajua kwenye mchezo watu hawajui, sometimes ujue sisi tunachagua watu ambao kabisa tunajua kabisa huyu kwenye ngumi kashacheza ngumi, anajua maumivu sisi mabondia kwamba tunaumia vipi tukipigwa, tukifanya nini, tunachagua watu kwa sababu cha Urembo ni bondia wa muda mrefu. Umeona hapo akina Mnundu, akina nani, yani sekta ya ngumi kabisa kiufupi yani imekamilika kwamba watu ambao wanaelewa mchezo. Kama mapungufu, hakuna binadamu asiyekosa mapungufu. Kwa hiyo mapungufu ni madogo madogo ambayo yanarekebishika. Yeah.
Na lini unatarajia labda kupanda ulingoni?
Nasubiri kwanza Ramadhani ipite hivi karibuni naweza nikasafiri au nikacheza hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo yote mashabiki zangu wakae mkao wa kula na mikono kabisa.
Kila laheri, tunakushukuru sana.